Let's now take you to West Pokot, where Governor Professor John Lonyangapuo has asked all truck drivers to undergo mandatory COVID-19 testing at their point of origin before traversing West Pokot County. The governor noted that since Turkana County had recorded its first case, he said truck drivers passing through West Pokot County to Turkana County and South Sudan will be scrutinized at all entry points to West Pokot County and produce their COVID-19 health documents that shows their status before continuing with their journey.
Yote inatoka Mombasa, Nairobi, Kisumu, ikipita hapa boda, ikielekea Lodwar, ikienda Southern Sudan, lazima watuonyeshe makaratasi zao kwamba wamepimwa, ili wanaposimama Makutano, Chepareria, Ortum, Marich, wakitaka kunywa chai ama soda, wale watu wapite hapa wao wamejipima vizuri. So mkisikia kelele kwamba West Pokot wamekuwa tight, msijali. Leo nimerudisha personally malori hapo mpaka warudi waende wajitayarishe na warudi, kwa maana hatufanyi practice na maisha ya wanadamu hapa, jinsi ambavyo kuna tight rules kule boda ya Malaba na boda ya Busia, hata hapa pia sisi ni boda. Malori yanatoka mbali kabisa confirmed. Hii mzigo mnabeba ni gani na inatoka wapi na inaenda wapi, na wewe mwenyewe unaendaje, umejipima vizuri, uhalikani, ili inapoenda iwe sawa. So ninajua kwamba hiyo mambo inawekwa na kila kaunti pia inaangalia. Na appeal tu kwamba wanaosaidia hawa madrivers ya long trucks yenye inaenda mbali wafanyiwe haraka mahali wanaweza kupimwa, ikiwa ni Nairobi, ikiwa ni Mombasa, ikiwa ni Eldoret, ili maisha iwe rahisi kwa kupita hapa.